Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Aunt Ezekiel pamoja na Kusah wamejitokeza hapa kwa Wolper. Baada ya Wolper bwana kuwa ameandika rasmi kwamba yeye pamoja na mume wake Rich Mitindo wameachana na hawako tena pamoja. Yeye na mume wake Rich Mitindo wameachana na hawako tena pamoja, kitu ambacho kiukweli kimesikitisha sana watu wengi, na ishu kubwa ambayo imeongelewa ni usaliti ndani ya ndoa. Rich Mitindo alikuwa akiufanya. Sasa Aunt Ezekiel pamoja na bwana wake Kusah na wao pia wamejitokeza hapa kwa Wolper, ambapo Aunt Ezekiel ameanza kwa kuandika da yakaza kwamba Aunt Ezekiel ni wewe ndo ulikuwa una comment kila picha ya Rich Mitindo. Haya, anasema kwamba kwa sasa ni wako, sasa furahia. Yakaza kwamba Aunt Ezekiel ndo naanza kuelewa kila siku unasemaga hutaki ndoa, ona sasa vibenteni watawazarisha baadaye watasepa, hawataki shida. Kwa sasa kwamba Aunt Ezekiel bado wewe jiandae. Kwa sasa kwamba Aunt Ezekiel okay bado lako tunasubiria kwa hamu sana, hata baada ya miaka 10 ni lazima tu penzi lako livunjike. Yakaza kwamba kila muomba mabaya huanzia kwake yeye kwanza, kila muomba zuri huanzia kwake yeye. Mungu akulipe maombi yako wewe unayemwombea Aunt Ezekiel aachike. Kwa sasa kwamba Aunt Ezekiel da ni wewe, hebu mwacheni ale raha zake bwana. Maisha ya ndoa sio kukataliana. Yakasa kwamba Aunt Ezekiel bado wewe shangazi kaja kwa Kusah utaachwa mchana kweupe. Yakasa kwamba punguza roho mbaya, anasema kwamba ili milango yako ya baraka ifunguke kaa. Yakasa kwamba humu wachawi ni wengi sana, kila mmoja anaombea Aunt Ezekiel aachike tu. Da, ila watu jamani wana roho mbaya kweli kweli. Sijui kwa nini wanaombea watu mabaya. Kusah na yeye bwana akajitokeza hapa kwa Wolper. Baada ya Wolper bwana na yeye kuwa ameandika hivyo kwamba bwana ameachana na mume wake ambaye ni Rich Mitindo. Kusah hapa amejitokeza na kusema kwamba so sad. So sad, akaweka emoji za kuvunjika moyo. Broken heart. Ambapo huyu akaja akasema, akacheka alafu akasema ila mashemeji. Huyu akasema kwamba du, wewe ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba shenzi kabisa Kusah. Kwa nini jamani watu wanamtukana Kusah? Kwa sababu kwamba na usikute shemeji anajua kila kitu, alafu hapa anajikuta eti so sad. Huyu akaja akasema pia kwamba wanafiki sana mashemeji. Kwa sababu kwamba baba kaza. Kwa sababu kwamba Kusah tunasubiria wewe na Aunt Ezekiel pia mwage majanga. Do. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa, tumelipokea hili ndugu yangu, tuko pamoja na wewe, kitokea mwingine tutakuchangia na shughulini tutakuja. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, pole sana na hongera sana Wolper kwa sababu ni moyo mgumu sana ambao unatakiwa kufanya maamuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba pole sana, ila hakuna ndoa rahisi wala mahusiano mepesi, kila mahusiano na changamoto zake. Ila dada, wewe ulimheshimu sana mume wako, ukaacha ujana wote, mdada mrembo, ukaanza kuvaa maputo ili usivutie kwa wanaume wengine bali kwa mumeo tu. Matokeo yake mwanaume uliyemlindia heshima akaenda kwa machangudoa. Anasema kwamba wasiojua uchungu wa ndoa. Siku nyingine jifunze dia, usijibadilishe sana. Pengine alivutiwa na wewe vile ulivyokuwa mwanzo. Ila yote kwa yote, kila jambo lina tokea kwa sababu. Anasema so usisahau kushukuru pia kwa kila jambo. Huyu akaja akasema Maria sana ise da, anasema kwamba ila mapenzi, kwa sababu kwamba amani ya moyo wako ni muhimu sana ise. Huyu akaja akasema kwamba da Mama P, unatuvunja moyo sana wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Yakasema kwamba sawa, tumelipokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja. Akitokea mwingine tutachanga na tutakuja kwenye shughuli, sio shida zetu, kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba siku hizi bwana, mahusiano ya hayadumu kabisa. Mahusiano yanadumu kuliko ndoa.
Yani mtadate almost miaka 10 siku almost miaka 10 siku na mwaka mtakapofunga ndoa, anasema ndo habari yenu kwisha. Mungu tusaidie tu, peke yetu hatuwezi. Yakaza kwamba nimeogopa rafiki yangu, yani tuombe sana Mungu, tuombe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba so sad story. Huyu akaja akasema kwamba basi msipeane taraka jamani, kwanza siku mnaweza kuyamaliza. Pole sana na hongera sana, ilikuwa toxic. Ukaweka kwamba ukaweza kwamba pole sana na hongera sana, kama ilikuwa toxic na ukaweza kutoka basi hongera sana. Mungu awajalie kuwatunza watoto wenu kwa upendo. Always niko upande wako Jackie. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema furaha ya moyo wako ndo kila kitu, usikae ukateseka kisa ndoa ya kanisani haivunjiki mpaka kifo, hakuna hiyo kitu, na amani yako ni bora kuliko kung'ang'ania ndoa huku ukiogopa watu watakusema nini. Anasema kwamba umeachika, watasema sijui umeachika, watakucheka sijui nini cha sijui nini ni aibu kuachana, lakini amani ya moyo wako ndo kila kitu. All the best Jackie wangu. Yakasa kwamba habari mbaya sana hii. Yakasa pia kwamba tuachane na mambo ya ndoa kwanza, tutafute michango mingine. Pole sana Jackie, japo imeniuma sana, ila naelewa unachokiongea. Ndoa zina mambo mengi sana ndani yake. Lea watoto kwa upendo wote. Yakasa pia kwamba mwanaume anavaa viatu vya jeje mwanaume anayevaa viatu vya jeje ogopa. Na anasema kwamba nakumbuka kadi ulisambaza kwa farasi Wolper. Da, lakini ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ukute hii ni kiki tu, Rich anataka kutoa wimbo. Kwa sababu kwamba keep moving my dear, anasema and never let anything or anyone weight you down. Anasema kwamba head up and congratulations for that far. Anasema kwamba the rest haikuwa riziki, have been there.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.